Betty Bayo kids in danger after the death of their mother.
Ngai witũ. Woi, ũka Mwathani ũmũthĩ, ũka thaa ici Ngai. Ũka Mwathani ũke ũmũthĩ Ngai witũ.
Guys, as you remember well, ile time yenye Betty Bayo alikufa kulikuwa na vita kubwa sana. Nani atabaki na watoto? Either ni baby daddy, that is Pastor Kanyari, ama ni bwana mwenye alikuwa amemuoa Betty Bayo anaitwa Tash, ama kwa jina ingine amepewa Chiwawa. Okay? Sasa kulikuwa na vita kubwa hiyo time, lakini ni kama ilifika mahali ikaonekana ni kama Tash aliwin kukaa na hao watoto. And let me tell you, behind the scene inasemekana kuwa mambo haijakuwa rahisi. Behind the scene au watoto wamekuwa wakiteseka, na mtu wa kwanza kupost hii story ni msichana mwenye anaitwa Shiro Stewart. Akaongelelea venye au watoto wana go through hell kupitia kwa Tash. Okay? Na sikizeni hapa na ujue Shiro Stewart ni alikuwa rafiki wa karibu sana na Betty Bayo, such that hata Betty Bayo akiwa uhai, Shiro Stewart alikuwa amehost hiyo familia kwake mahali anaishi. So sikizeni hapa, hapa akaandika the audacity of these two women, one lives in the Texas and the other one is a woman rep probably wa Doroini. Tell me why two grown up would support a man throwing a house girl out at night. Mũtingĩtetera mũtingĩeterera gũkĩe. Okay? Haya. So hapo inaonekana ni Tash ali throw out ama alimfukuza mfanyikazi usiku. Hiyo energy na brain mko nayo, si mngeshikana msupport Chiwawa alipe school fees ama asupport. Ehe, juu mnajua vizuri school fees ya hawa watoto wawili, that is Sky na Dani, huwa inalipwa na baba yao, that is Pastor Kanyari, lakini sio Tash. Okay? The poor girl is working so hard with brands but the money is nowhere to be found. That is Sky. Watu wenye mnajua Sky, anafanya na brands mingi sana hapa online, lakini inasemekana kuwa Sky ile pesa yenye huwa analipwa na zile brands, babake ndio huwa anachukua. Mimi hata ndio huwa nashangaa mbona hakurudi US, si alikuwanga anaishi US, mbona hakurudi? So hapa anasema the poor girl is working so hard with brands but the money is nowhere to be seen. When she asked for it, she told na kuwekea mpaka ufikishe 18 years. But we all know once born a chihuahua always remain a chihuahua, okay? Once born a chihuahua always remain a chihuahua. Lakini kukula mpaka pesa ya mtoto, yani that is sad. Na ujue Shiro Stewart huwa ana communicate. Actually mtoto wa Shiro Stewart, that is Maina, yani they are in love with Sky, yani ni watoto wenye wanapendana sana. Actually nilisikia huwa like wanaongeanga hours hours. Kwa hivyo hakuna kitu yenye Sky huwa anaficha watoto wa Shiro Stewart. Na hapa ndio unasikia hakuna pesa yenye yeyote Sky huwa anapata kwa zile brands, babake ndio anachukua zile pesa. Aya, akasema lakini kukula pesa ya mtoto and this Kenyans blood too. Please make sure you take all the necessary precaution when signing contract with minors. Ile time yenye mna make nini, mna make contract na minors, always try to protect them. So akaendelea akasema, for those saying stop this story online, please understand that we do not have direct government connection, so we use online platform to connect with the right professional who can help. So you are free to block me.
I'm looking for a qualified minor physiologist or social worker in Kenya who has experience working with child affected by manipulation, parental conflicts, or family alienation. The children have become disconnected from people who genuinely have their best interest at heart, including members of their family. We understand that there may have been a lot of influence and manipulation over time, which is why we feel professional support is needed. Hata mansion waliambiwa ni ya kuwatoa kafara. Oh my goodness, hebu sikizeni. Ati waliambiwa ile mansion yenye walinunuliwa na Kanyari ni ya kuwatoa kafara. Sasa wasiende huko. I also understand that someone may have powerful connection from boyfriend's friend, okay? And we all know that sometimes in Kenya, it's not always what you know, but who you know. However, the well-being of the children is what matters most, and ultimately, the truth has a way of revealing itself. If you are a qualified children physiologist, therapist, or a social worker in Kenya, please, with experience supporting children in complex family situation, please DM me. Huyo ni Shiro Stewart, the best friend, the best friend ya nani? Ya Betty Bayo. Aya, tena akaongezea, I know the internet never forgets, which is why I'm posting this here. The internet never forgets, okay? If for whatever reason I ever remarry, hata iendeaje, nikuje nitakuwa nioleke tena, because these Bentens have their ways of putting us in a box. We, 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 we. Aki Shiro Stewart, hapo utaniua. Kati. Because these Bentens have their way of putting us in a box. And I happened to die before him. Please pull out his post and remind him that I said my children should never be separated from their parent or from their biological father. Anyone who deliberately separate children from their grandmother's love after their mothers has passed away is heartless, cruel, and selfish. My children deserve to remain connected to my family regardless of whatever. Nimemaliza hii maneno. I know narcissists are happy when they wake up and find themselves being in the topic of discussion on social media. It tickles their ego. So I'll end it here. To the professional I'm looking to work with, please keep sending your DMs. I'll stay in touch until we find the right people to work with. Guys, it's getting fire. It's getting fire. Hapa nayo hii akaandika, anaandika, ameandika na Kikuyu. Nĩ ũĩ wĩkuo ciana mũkame. Amesema amani watu wa Mungu. To those who have been hurt because I spoke the truth, I sincerely apologize. I got the few contact I needed, so I will do my best and try and everything I can. Try everything I can. If it doesn't work out, I will step away and move on. Aha. Akasema, that's all I have to say. Ũndũ to ũmwe, Chiwawa has been in this game for a long time. Chiwawa amekuwa kwa hii game for the, hey, I already know. The next video you should expect to see is our Kagar being told to post a happy family video or a video of Chiwawa cutting our boy's hair or Cooking for them, all to fool you online people that he is the best and to prove me wrong. Poor girl. Shiro akisema hivi hakuna kitu hajui, my people. Anajua everything. She knows everything. She knows everything. Everyone is talking about hiyo sasa imeenda. So guys, we mambo imekuwa mengi, wakati ni mchache. Pastor Kanyari, where are you? Uko wapi? Uko wapi? Where are you? Mm? Pastor Kanyari, uko wapi? Juu watoto wako inaonekana mahali wako they are going through hell, wanakapitia, lakini they don't know how to get out of it. You know guys, sometimes you can be in a situation lakini juu umezoea pale, umezoeana na ule mtu, yani inakuwa umefinyilika pale, but to get out of that space, my friend, inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. And I think that's how it is with Betty Bayo's children. May God intervene. May God intervene. Unajua kupendwa na mama yako ama bwanako kupendwa na you know that man kupendwa na mama yako si kusema like sasa tuseme mama wa kambo, it doesn't mean like ule mtu yeye mwenyewe anakupenda kwa roho. Unaona, sometimes it can be different. It can be their real love and sometimes there is no that real love. That's how it is.